Na mtazamaji, karibu. Mwenzangu ni Yula Nzale ambaye yuko tayari kwa taarifa hizi kwa ishara. Ghasia zilizuka katika mtaa wa Huruma eneo la Johnsaga kuanzia jana usiku baada ya polisi kumpiga risasi na kumuua msichana aliyekuwa akiuza samaki kibandani. Msichana huyo Sheryl Anyango alipigwa risasi na kufariki papo hapo wakati polisi walipokuwa wakilenga mshukiwa wa uhalifu. Ghasia hizo zilizoanza usiku wa kuamkia leo na kuendelea mchana kutwa pia zilisababisha kuchomwa kwa magari matatu na kuharibiwa kwa mali. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika makafani ya City huku wakazi wakitaka hatua kuchukuliwa dhidi ya afisa aliyefyatua risasi iliyemuua msichana huyo, kama Ode Francis anavyotuarifu.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika mtaa wa Johnsaga Huruma. Vuta ni kuvute kati ya polisi na wakazi wa eneo hili. Kisa na maana, mwanafunzi huyu kwa jina Sheryl Achieng, mwanafunzi katika chuo cha mafunzo cha KMTC, alipigwa risasi ya kichwa katika kibanda alichokuwa akimsaidia mamake kuuza samaki na kufa papo hapo.
Kesho ndio walikuwa wamalize exam. Mimi nikapigiwa simu na mwenzangu ananiambia ati Sheryl ameshutiwa, ati amepigwa na bunduki. Nikajiuliza ameibia nani? Ati amepatikana tu pali pake pa kazi. Hapo pali penyu pa kazi ndiye alishutiwa. Ila kama angekuwa kijana ashutiwe hivyo ningesema ni mwizi.
Kwa uchungu, mamake alifika eneo alikofia mwanawe, damu ingali hapa. Maganda ya risasi yaliyokotwa na wakazi hapa, ishara tosha kuwa risasi zilitumika, ila waliofyatua risasi kulingana na wakazi ni afisa wa polisi anayejulikana.
Huo sasa anaitwa Abdi na nani mwingine na Stano, wote wavutwe kazi, na kasi hivyo tunaharibu huku.
Ni katika kibanda hiki ambako kwa miaka na mikaka mamake Sheryl amewalea na kuuza samaki. Ila jana usiku, wakati polisi wanadaiwa kumfuata mshukiwa wa uhalifu, walifyatua risasi ambayo ilimpata Sheryl na kumpokonya maisha yake papo hapo.
Hapo ndio anapatanga fare yake na lunch yake ya kwenda shule. Sasa hiyo ndio mimi mtoto wangu ndio nataka justice yake. Alikuwa ananiambia mama, wacha nipe tu hizo miaka 4, nikimaliza wewe uende ushago, mimi nibaki nikilea wetu wadogo.
Magari matatu pamoja na biashara za watu eneo hili hazikusazwa.
Mahali nilikuwa nauza wamechukua wheelchair ya mtoto wangu na nilikuwa nashonanga hizo mavitambaa. Sasa hata nashindwa nitaanza aje.
Kilio cha wakazi kilikuwa wazi, si magorofani wala barabarani, kwa mauaji ya Sheryl Achieng pamoja na haki kupatikana. Maafisa wa IPOA wameanza uchunguzi baada ya familia kunyimwa fursa ya kuandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Huruma kabla ya wanaharakati kufika na kuingia na kupewa OB hii.
Abdi anafaa kuwa ameshikwa, the alleged Abdi from Huruma Police Station. Na Huruma Police Station tunaijua hata sisi kama activists imekuanga a den of injustices.
So we are telling Murkomen, we are telling the IG na wale wengine wote wana issue shoot to kill orders. This is unacceptable. Hiyo shoot to kill orders ndio inaenda inaua watu completely innocent.
Upasuaji wa mwili unatarajiwa kufanyika katika makafani ya City Jumatatu. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.